Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndugu zangu wa Dar es Salaam pamoja na wananchi wote mlioko hapa, kwanza mnisamehe sana kwa kuendelea kufanya ziara muda kama huu. Inawezekana sitaeleweka sana na kwa urahisi, lakini ninyi mlioteuliwa na ninyi mliochaguliwa kama mstahiki meya, ni kitendo cha hiari ya moyo ya kujua ni staili gani unaweza kuitumia ili kufikisha huduma kwa watu. Leo ukienda mikoa kwa mfano ya pembezoni kidogo, muda huu wa saa 4 au saa 3:30 watu wameshalala. Uongo kweli? Lakini sasa hivi Dar es Salaam ndio kwanza kuna foleni ambayo inamhitaji polisi awe barabarani muda huu wa saa 3:30 saa 4. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, itashangaza kama kamati za usalama za mikoa yetu hazina plani yoyote kuhusiana na kufanya ziara hasa usiku, ambako kwanza ndio kuna matukio ya kihalifu, matukio ya kijambazi, watu kuendesha magari rafu pamoja na mambo mengine namna hiyo. Hapa juu Salasala kwa pembeni kidogo, wiki moja iliyopita mwananchi mmoja amempiga risasi mlinzi kwenye baa moja hapo inaitwa Polipoa. Amepigwa risasi akiwa hana hatia, lakini muda huo wa usiku ikamlazimu askari aweze kufika kwenye eneo la tukio, ikamlazimu mkuu wa wilaya afike kwenye eneo la tukio, lakini ikamlazimu daktari ashiriki kumtibu yule mtu ambaye amepigwa risasi pale.